Mlimani TV popote pale ulipo. Hii ni JAHARA sehemu ya kwanza kwa siku hii ya leo ikiwa ni Mei 9, siku ya Jumatatu mwaka 2022. Tupo hapa katika JAHARA, mara zote tunakuwa na mgeni na tunakuwa na mada ambayo tunaangazia masuala mbalimbali ambayo yanahusu jamii moja kwa moja. Bila shaka utakuwa unafahamu mtazamaji kwamba linapokuja swala la afya, kila mtu atakuwa mzungumzaji kwa sababu afya inatugusa kila mmoja kwa namna yake. Tunapokwenda hospitali, wapo wenzetu pale hospitali ambao wao wana taaluma hiyo ya kutusaidia na kuhakikisha afya zetu zinakuwa sawa. Na unapofika tu hospitali, basi kwa hatua ya kwanza kabisa atakaye kupokea ni muuguzi. Na hapo baada ya hapo taratibu nyingine za kimatibabu zitaendelea. Na hata mwishoni kabisa wakati unaondoka hospitali, muuguzi ndiye ambaye anachukua hatua mbalimbali za kukuzingatia mpaka unaondoka hospitali. Tupo hapa leo, mimi naitwa Onesmo Milanzi, lakini niko naye Timotheo Mesha ambaye yeye ni rais wa chama cha wauguzi wanafunzi kwa ngazi ya vyuo vikuu na vyuo vya kati. Ikumbuke kwamba tarehe 12 mwezi huu Mei, kwa maana kwamba mwezi wa 5, wanaadhimisha siku ya uuguzi duniani. Dunia nzima inaadhimisha siku hiyo. Kwa hiyo tutakuwa na mengi sana hapa tukiyajadili, tukiwa na mada inayoelezea kwamba kuelekea siku hiyo sasa ya maadhimisho ya siku ya uuguzi duniani, yani tarehe 12 mwezi wa 5 kwa mwaka huu 2022. Endelea kusalia hapo ulipo, uwe nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho tutakapokwenda kuchunguza na kudadavua mada yetu kwa undani kabisa. Bwana Timotheo Mesha, karibu sana Mlimani TV.
Asante sana.
Ndio. Umetujuza kwamba tarehe 12 ndio mnaadhimisha siku ya uuguzi duniani. Na kama ambavyo nimekwisha pia kumjuza mtazamaji kwamba masuala ya uuguzi na afya yanamgusa kila mtu. Labda kwa kwanza kabisa tungeanza kuchunguza kihistoria hii siku ya uuguzi ilianzaje?
Asante sana. Siku ya historia, kwenye historia ya uuguzi, siku hii ilipatikana baada ya Baraza la Uuguzi Duniani ICN ilivyoridhia kuona mabadiliko ya taaluma yaliyofanywa na Bi Florence Nightingale kwenye mwaka wake wa kuzaliwa tarehe 12 Mei 1822 huko nyuma. Baada ya baraza hilo kuridhia kuona mabadiliko ya kitaaluma yamefanyika, wakaridhia kwamba na kusema kwamba Bi Florence Nightingale ni muasisi wa taaluma hii
Ya uuguzi.
Kwa hiyo ikapelekea hiyo siku mwaka wake wa kuzaliwa na tarehe na mwezi iwe International Day ya wauguzi kufanya maadhimisho ya modern nursing.
Kumbe kuna mtu ambaye yeye anaonekana kuwa ni muasisi katika hili swala.
Yes, ni muasisi.
Na hii ilikuwa ni tarehe yake ya kuzaliwa.
Ndio.
Sawa sawa, bila shaka linafurahisha sana. Lakini hii siku ya uuguzi ina maana gani sasa? Kwa sababu sio Watanzania wote ambao wanafahamu. Nadhani asilimia kubwa mnaofahamu ni nyinyi ambao mpo kwenye hii taaluma ya uuguzi. Sasa ina maana ipi hasa kwa Watanzania na hata duniani kwa ujumla?
Asante sana. Siku hii kwanza maana yake kubwa ni imewekwa maalum kwa Watanzania ama wanadamu ama watu duniani waelewe kwamba taaluma hii ina nini, taaluma hii inafanya nini, na taaluma hii ina mchango gani katika afya. Kwa hiyo baada ya hapo vitu vingi vinavyofanyika ni kufocus kwenye taaluma inafanya nini, kwanza kuitambulisha taaluma kwa jamii, pia kwa government kwamba taaluma inahitaji nini ili iendelee, wanapitia changamoto zipi kwenye taasisi huko, na yote hayo ni kufocus kwamba taaluma ifike sehemu ili kumfikia yoyote kwa ubora wa hasa kwenye afya.
Ndio. Na wakati mwingine hata wale watunga sera bila shaka likiwafikia hili litakuwa lina maana kubwa sana kwao.
Yeah,
Lakini vile vile katika maadhimisho ya siku hii ya uuguzi, kwa sababu imeanza muda mrefu sana, ni kipi hasa ambacho huwa kinafanyika katika siku kama hizi?
Ndio. Kila mwaka kuna kuwepo na agenda maalum ya kujadili, na mara nyingi taaluma kama taaluma zote zina changamoto nyingi, lakini process za kusolve zile changamoto zinakuwa zinategemeana na priority ya government kwa kipindi hicho.
Kabisa.
Kwa hiyo kinachofanyika kwa siku hizi ni kuidentify zile challenge ama na kuipa priority ya changamoto na kuipa kipaumbele kipi kisolviwe kwanza kwa muda gani na ili taaluma iendelee.
Changamoto.
Na lengo kubwa ni kufocus wateja wetu.
Mm.
Nikisema wateja nahisi utakuwa unanielewa ya wateja, mgonjwa anayekuja, afya ya jamii, ya wale wote ni wateja.
Sisi wote ni wateja wenu kwa sababu wote tunasumbuliwa na afya, ndio. Mm.
So tuna focus sana kutengeneza kitu bora ambacho kinaweza kumfikia muhitaji yule yeyote yule.
Mm. Na tunapozungumzia sasa maadhimisho ya siku hiyo, nyinyi ni sehemu ya maisha yenu kwa sababu nyinyi ni wauguzi.
Yeah.
Sasa watu kama sisi ambao ni wateja wenu kama ambavyo wanatuita, sisi tunashiriki vipi katika siku kama hiyo?
Nyinyi mnashiriki kwa namna tatu tofauti.
Mm.
Kwanza nyinyi ndio wateja wetu na nyinyi ndio mnaturejeshea taarifa kwamba huduma mnazopokea zipoje, zina changamoto gani, na mnatusaidia pia kufanya publicity ya taaluma.
Mm. Mm. Mm.
Ni watu wengi Tanzania, hata nchi yetu hasa, watu wengi hawaelewi taaluma hii ipoje, ina nini, ina watu gani ndani.
Mm.
Ndio maana mimi leo nikitembea huko wataniita mimi ni daktari. Sijui hata wodini ukikaa tu, dokta, ni kwa sababu tu hawajui muuguzi ni nani na daktari ni nani.
Mm. Mm.
Lakini siku hii sana sana sisi inatusaidia kwanza ku promote na ku identify sana sana yupi ni muuguzi, yupi ni daktari.
Mm. Kwa hiyo tuishie kwanza hapo. Kwa hiyo kumbe kuna tofauti kati ya muuguzi na daktari.
Yes, kuna tofauti kubwa.
Tofauti yao ipoje hasa?
Asante.
Mm.
Muuguzi yeye, sisi wote tuna focus kwa mgonjwa.
Mm.
Ndo focus yetu kubwa. Kwa hiyo daktari na muuguzi, bosi wao wote ni mgonjwa.
Mm.
Wote tunakaa kumsikiliza mgonjwa na matamanio yetu ni mgonjwa arecover vizuri, apate huduma vizuri, apone, akaendelee na majukumu yake.
Mm.
Sasa hiyo ni tofauti kubwa. Daktari yeye kazi yake kubwa ni kufanya diagnosis sana sana na kutoa dawa.
Mm.
Lakini huyu muuguzi itabidi ajue dawa.
Mm.
I mean ajue ugonjwa kwanza, ajue dawa, ajue na namna ya kutoa hizo dawa, ajue kumhudumia huyo mgonjwa mpaka jamii, ndugu wote.
Mm. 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 Mm.
Sisi tunaita holistic care. Yaani matibabu ya kimwili, yani hata kiroho wauguzi wanafanya.
Mm. Sawa bwana, sasa turejee kwenu nyinyi ambao mnasomea taaluma hii ya uuguzi. Kama ambavyo tumeizungumzia hapa, ni taaluma nyeti sana kwa sababu inagusa maisha ya mwanadamu moja kwa moja. Nyinyi kama wanafunzi mnaosomea uuguzi, neno lenu au mmejipanga vipi sasa kuelekea siku kama hii, kwa sababu inawahusu pia?
Asante sana.
Mm.
Sisi kabla ya kufikia kilele cha maadhimisho ambayo ni tarehe 12 Mei mwezi huu, ambayo kitaifa yanafanyikia Kilimanjaro mwaka huu kitaifa, ambapo mgeni rasmi ni Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mm. Ndio. Mm.
Kitaifa, kabla ya kufikia taifa kuna namna mbili. Mikoa kufanya maadhimisho,
Mm.
alafu ndo tunaelekea kitaifa. Sasa sisi kama wanafunzi kwa vyuo vikuu na vya kati tumetengeneza mfumo ambao kila mkoa utashirikiana na wanafunzi wa huo mkoa.
Mm. Mm.
Lakini kipekee Dar es Salaam sisi tumejitahidi. Jana Jumamosi tumefanya hayo maadhimisho tarehe 7 Mei, ikiwa ni katika wiki ya wauguzi ambayo Baraza la Wauguzi Taifa, kimataifa imeweka tarehe 6 mpaka 12 ndio wiki ya wauguzi, ni wiki nzima ya kilele cha maadhimisho.
Ndio. Mm. Kwa sababu kwamba ni wiki nzima hiyo sasa, ila tarehe 12 ndio kilele cha maadhimisho. Mm.
Naam. Sisi sasa tumefanya mdahalo wa kitaaluma ambao ulifanyikia Muhimbili,
Mm.
ambapo mada yetu kubwa ilikuwa ni kujadili mustakabali wa taaluma yetu.
Mm.
Ya, ambapo tulikuwa na watoa mada kama Profesa Pauline Peter Mela, tukawa na Wakairuki, pia tulikuwa na Profesa Tumbwene Mwasisia kutoka Chuo Kikuu cha Aga Khan, lakini pia tulikuwa na Profesa Edith Tarimo ni kutoka MUHAS, tukawa na Dr.
Ndio. Mm. Mm.
Dickson Mkoka, alafu pia tukawa na Dr.
Mm.
Fatina. Hao wote ni walikuwa wawasilishaji wa mada ambapo walihudhuria watu wengi.
Mm. Mm.
Taasisi MOI ilihudhuria, Aga Khan, ni mkoa mzima ulihudhuria pale Muhimbili. Kwa hiyo ilikuwa tukio kubwa na tayari tumeshafanya maadhimisho hayo kwa namna hiyo.
Mm. Kwa hiyo hapo mlikutana maprofesa wauguzi kuidiskasi sasa.
Ya, kudiscuss taaluma yetu kwa ujumla.
Sawa, mtazamaji unaendelea kuitazama JAHARA kwa siku hii ya leo ya Jumatatu, ambapo tunazungumza hapa kuhusiana na taaluma hii ya uuguzi, ikiwa hii ni wiki ya uuguzi duniani na tarehe 12 ndiyo kilele cha maadhimisho ya siku ya uuguzi duniani. Tupo naye hapa Timotheo Meshak ambaye yeye ni rais Wa chama cha wanafunzi wauguzi kwa ngazi ya chuo kikuu na vyuo vya kati, ambaye anaelezea hapa kwa undani kabisa kuhusiana na siku hii ya uuguzi duniani. Lakini kwa sasa tunakwenda kuangazia sasa mustakabali wa taaluma hii ya uuguzi hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu uuguzi upo kila kona, kama ambavyo aliweza kukujuza awali, muasisi mwenyewe hakuwa hapa Tanzania, lakini taaluma ambayo yeye aliiasisi inaendelea kutumika mpaka leo. Bwana Mesha, na tuje sasa tuangazie mustakabali mzima wa taaluma hii ya uuguzi. Kama ambavyo umesema, wiki hii mlifanya mdahalo huo na maprofesa na watu wote wadau wa taaluma hii ya uuguzi. Nyinyi kama mlivyokaa na mkachunguza, mmeona mustakabali mzima wa taaluma hii ya uuguzi upoje sasa?
Asante sana. Ili kuweza kujua mustakabali bora wa taaluma, ilitulazimu sisi kwanza kujua historia ya nyuma, taaluma imetoka wapi, ilipo saizi na tunapoenda ni wapi. Ambapo hii tulimpa Profesa Pauline Peter Mela alizungumza, maana yeye ni muasisi wa shahada ya uuguzi Tanzania.
Ya uuguzi Tanzania.
Yeah. Kwa hiyo tulibahatika kuongea na profesa ambaye pia ni bibi yetu sasa tunamuita ni bibi wa taaluma. Kwa hiyo amekuwa msaada kutuelekeza taaluma imetoka wapi, ilikuwa na shida gani, mpaka saizi ilipo na tunategemea nini mbeleni.
Ndio.
Na kama inavyofahamika kwamba uuguzi ulianza kama jadi. Tulipotoka jadi ikaja kama imani, kwamba wale watu walikuwa ni gifted kuhudumia, sio kusomea. Lakini kutoka pale tukafika kwenye hatua ya tunaita modern nursing, kwa maana kwamba taaluma kwa maana kwamba sasa ina focus kumhudumia mgonjwa, ama tunaita patient centered care, kwamba sisi tunachofanya ni kumhudumia mgonjwa. Lakini sasa hizi tumeenda mbali kidogo, tumeenda kwenye advanced nursing, kwa maana kwamba sio tu kumhudumia mgonjwa pale, lakini tuna focus kuangalia na mazingira anayokaa mgonjwa. Maana kisa wakati mwingine unakuta unahudumia tu ugonjwa, lakini hujui mtu anaishije, hujui anapitia changamoto gani. Kwa hiyo saizi kwenye hii advanced focus tunaangalia mzunguko wa maisha ya binadamu kabisa yanayogusa afya. Kwa hiyo mambo yote yanayogusa afya muuguzi itamlazimu ayajue ili aweze kumtibu yule mgonjwa vizuri. Na kwa sasa tulipo ndo hapo, na hata mifumo yetu ya elimu saizi imeendelea sana juu. Na kama unavyoona elimu ni kama ngazi, daraja. Unakuta kuna daraja chini, juu, inaendelea ya inapanda.
Inapanda taratibu taratibu.
Na kama inavyofahamika zamani uuguzi walikuwa wanawake. Saizi uuguzi ni jinsia zote.
Ni wote ndio.
Na ukiangalia tena saizi tuna maprofesa, tuna madaktari. Sasa unakuta mtu tena anawaza tena muuguzi amekuwa daktari. Kwa hiyo
Inakuwa changamoto.
unakuta ni changamoto, lakini unakuta ule udaktari ni wa falsafa, amesomea mpaka amekuwa daktari, amekuwa profesa. Kwa hiyo ni hatua kubwa kwenye maendeleo ya taaluma.
Sawa, katika kuelezea historia hapo ya uuguzi umesema kwamba ilianza kama jadi ikaja kama imani. Tunapozungumzia uuguzi kama imani tunazungumzia nini?
Zamani wakati wa misionari walivyoileta taaluma hii kusambaza, maana ilisambaa kipindi cha misionari, kipindi cha Waarabu, ikaja Wajerumani, ikaja Waingereza. Yote wale walitumika kusambaza hii, na wale wamisionari walichokuwa wanafanya wanachukua wajane wale wanawake wajane, wanakuwa ni sehemu ya kusaidia katika kumhudumia mtu, kuuguza yani.
Katika masuala mazima ya uuguzi sasa.
Alafu baadaye pia wanachukua na wale wadada wanaoweza kuhudumia, hasa wale wafalme wa zamani ama viongozi wanahudumia hao wale. Lakini ikaenda hivyo mpaka baadaye ikaja sasa kurasimishwa na Baraza la Uuguzi Duniani kwamba sasa kutumia neno uuguzi, uuguzi ukaja kama mfumo wa taaluma, ndio ikaja taaluma. Ndio maana ilifanyika kwenye kipindi cha 1889 ndio ambapo ilirasimishwa sasa kwamba uuguzi ni taaluma.
Kuwa taaluma rasmi.
Yeah.
Sawa, lakini kumekuwa na maendeleo ya teknolojia kwa kiasi kikubwa sana sasa hivi. Na maendeleo ya teknolojia yamekuwa na athari tofauti tofauti katika taaluma mbalimbali. Kuna hili swala la artificial intelligence, akili bandia. Hili amuone kwamba linakwenda kuwa changamoto katika taaluma yenu?
Kiukweli ukiangalia artificial intelligence ama akili bandia ni maendeleo makubwa sana ya teknolojia ambayo zamani tuliamini ni ya kufikirika, lakini kiukweli saa hizi yameshafika.
Mm. Mm. Mm.
Sasa sisi kama wadau wa taaluma hii pia tunatakiwa kuangalia namna gani ya kujiengage na mabadiliko ya teknolojia.
Mm.
Na wenzetu nje wameshaanzisha kusoma kitu kinaitwa nursing informatics, ambayo sana sana inakuwa ina deal na hizo teknolojia na kuona namna gani ya kuweza ku collaborate na teknolojia katika masuala mazima ya kutoa huduma kwa wateja ya kwa mfano.
Mm. Mm. Huduma kwa mgonjwa. Mm.
Kiukweli ukiangalia haraka haraka transformation ya teknolojia ni hatua pia.
Mm.
Huwezi ukasema tu leo labda Tanzania tumeanza kutumia artificial intelligence, ni ngumu.
Mm. Ni ngumu ndio.
Lakini kabla ya kufika huko sisi wadau inabidi pia tufikirie namna ya kuweza kuhusisha artificial intelligence na uuguzi.
Mm. Mm. Ili isije kuwa na athari tofauti sasa.
Yeah.
Lakini mwanzoni tulizoea kuona wauguzi ni watu wazima sana. Mimi nakumbuka wakati niko mdogo mdogo walikuwa wanatuchoma sindano walikuwa ni wamama watu wazima. Wale ndio tulikuwa tunawaita sisi madaktari, madokta. Lakini sasa hivi kumekuwa na idadi kubwa sana ya wauguzi vijana kama wewe na chama chako kabisa. Nadhani wote ni vijana kwa sababu mpo mashuleni bado.
Ndio.
Sasa nyinyi vijana mchango wenu ni upi sana katika kuiendeleza hii taaluma?
Asante. Kikubwa ambacho sisi kwanza tunawaheshimu waliotangulia, maana ni tunasema waandaaji njia mpaka pale walipopitia wamepitia changamoto nyingi.
Mm. Mm.
Maana zamani inasemekana hata walikuwa walipwi, ila walikuwa wanafanya, au wengine wanafanya zile tunaita night shift hawalipwi.
Mm. Mm.
Lakini saizi tulipofika na walipofikia ni sehemu nzuri sana. Sasa sisi cha kufanya ni kuendeleza walipofikia wao, maanake ni kile kizazi unakuta kinaishaisha sasa.
Pale walipofikia wao. Mm. Mm.
Tunakuja vijana ambao pia tunatakiwa kuwa innovative sana kwa namna ya kuboresha taaluma, na focus yetu kabisa ni katika kutoa huduma kwa wateja.
Mm.
Sasa hizi sio wagonjwa tena, tuna focus wateja, kwa maana ya kwamba tuwafikie jamii popote pale walipo, tufikie makundi mbalimbali, tuwafikie huko nyumbani.
Mm. Ndio. Mm.
Tunaita ni primary care, yaani tusisubiri tu wagonjwa waje hospitali ndio tumtibu.
Mpaka aje hospitali. Mm.
Inatulazimu sasa to think beyond kwamba tuendee wagonjwa huko walipo kwenye jamii, kuna challenge zipi wanapatia ambazo zinaathiri afya.
Mm. Changamoto nyingi. Mm.
Na ili kufika huko sisi vijana kwanza tunatakiwa tuwe competent, yani tuwe na ujuzi wa kutosha kwa kujua magonjwa, madawa na namna vitu vingine vinavyoathiri afya ya binadamu.
Mm. Mm. Sawa, kingine ni vijana au wale wauguzi wamekuwa wakikutwa na changamoto nyingi nyingi sana, kwa sababu kuna wakati fulani ilisemekanika kwamba kuna baadhi ya wauguzi au muuguzi alichanganya vile vifaa, kwamba badala hiki kumwekea mgonjwa huyu ili akafanyiwa operation hii, kikaenda huku akafanyiwa operation hiyo mtu mwingine. Hizi changamoto ni pengine ni za kawaida katika kazi, lakini nyinyi wakati huku nyuma bado mnasoma, mnachukua jitihada gani kuhakikisha kwamba mpaka mnafika katika professional yenyewe kabisa au mmeingia sokoni sasa mnaepukana na matatizo kama hayo?
Kwanza kabisa
Mm.
kuna tunasoma ethics, miiko ya kazi ambayo itatulazimu sisi kwanza kujua ni vitu gani kufanya ili usimwathiri mgonjwa.
Mm. Mm.
Sasa tunavyojitahidi kufanya hivyo, tunakuwa na uelewa mpana kwamba sisi focus yetu ni kumsaidia mgonjwa, sio kumuumiza mgonjwa.
Mm.
Sasa inapotokea challenge za kibinadamu kama hizo huwa zinasolviwa, na siamini kwamba kweli inatokea hivyo, maana pia hizo sisi tunaita ni rumors saa zingine.
Mm. Mm. Mm.
Hatupo sure kwamba ni kweli imetokea na tumeona, lakini hatukatai, hata rumors zipo.
Mm.
Lakini sisi focus yetu sana ni kumsaidia mgonjwa, na siamini kama inatokea hivyo, siamini sana, sina uhakika.
Hauna uhakika. Sawa, itabidi ukalifanyie research fupi au utafiti usio rasmi ili uje na majibu yake. Sawa, mtazamaji, bado unaendelea kuitazama JAHARA kwa siku hii ya leo ya Jumatatu, ambapo tupo hapa na Timotheo Meshak ambaye ni rais wa chama cha wanafunzi wa uuguzi kwa ngazi ya vyuo vikuu na hata ngazi ya vyuo vya kati. Tunachoangazia hapa kikubwa ni kuelekea siku ya maadhimisho ya siku ya uuguzi duniani. Ni mengi sana ameweza kuyaongea hapa kuhusiana na historia ya uuguzi, lakini mustakabali wa taaluma yenyewe ya uuguzi Bado tupo hapa tunaendelea kuangazia hasa kuhusiana na maadhimisho, kwa sababu hii ni wiki yao, na Jumamosi ambayo ni tarehe 12 hiyo ndio itakuwa kilele cha maadhimisho ya siku hiyo ya uuguzi duniani. Kama ambavyo nimekujuza hapo awali, yeye ni rais wa chama cha wanafunzi, kwa hiyo bado yupo kwenye taaluma na ni mengi sana anayafahamu ambayo anakwenda kushiriki hapa na wewe mtazamaji hapo ulipo. Meshaki, kwa mwaka huu kauli mbiu ni ipi hasa katika maadhimisho haya?
Kauli mbiu ya mwaka huu inasema wauguzi sauti inayoongoza, wekeza katika uuguzi kufikia tunasema global health, kufikia afya ya kimataifa. Yeah.
Ikiwa na maana ipi hasa sasa?
Kwamba tunasema uuguzi ni sauti inayoongoza, kwa maana kwamba tunaamini kwamba uuguzi ni moyo wa kila taasisi ambapo kuna wagonjwa, ama kila taasisi kwa maana ya hospitali. Muuguzi ndo heart of the ile center ya kurun pale.
Kila kitu.
Kwa hiyo na ukiangalia 60% ya wafanyakazi wa hospitalini ni wauguzi. Kwa hiyo unapowapa wale watu na kuwasikiliza walichonacho, maana unasaidia taasisi, unasaidia taifa kwa ujumla. Kwa hiyo ndio maana nasema wauguzi sauti inayoongoza. Maana ile sauti endapo itasikilizwa ndo unakuta ni msaada mkubwa kwa taasisi, kwa hospitali, kwa taifa pia. Maana nikiwa namaanisha kwamba jamii itakuwa na uelewa mpana ikiwasikiliza wauguzi. Jamii, taifa litakuwa linatengeneza tunaita inatengeneza tuseme content ama watu wenye kuwa na msaada mkubwa kwa taifa, ndio kinachofanyika. Na ukasema tena kwamba hiyo kauli mbiu, okay.
Kauli mbiu.
Tunaposema tunataka kufikia viwango vya kimataifa, kwamba muuguzi ya global health, muuguzi anapotoka labda wa Tanzania awe sawa na yule anayeenda kufanya kazi nje huko.
Global health.
Muuguzi wa Ulaya akija Tanzania afanye kazi zile, maana tumefikia sasa global standards za taaluma, lugha moja.
Kwamba wote sasa tunazungumza lugha moja kwa sababu ni taaluma ile ile moja.
Yes.
Sawa, lakini wewe sasa kama rais wa hicho chama, lakini vile vile ni kama sehemu ya uuguzi, wewe neno lako ni lipi hasa tukianza katika taaluma yenyewe?
Mimi neno langu kwanza ni siku zote umoja ni kila kitu. Nikiamini kwamba tunapokuwa na umoja kwenye taaluma hii itatusaidia sana kufikia tunapotaka, ambapo ni bora zaidi kuliko tulipotoka. Kwa neno langu kubwa sasa hivi, wauguzi wote tuwe na umoja, kwa maana kwamba tuweze kuendeleza vitu vyetu na kufikia zile standards za kimataifa zinazotakiwa. Kwenye kila kitu ni umoja na msingi sana.
Ndio. Sawa, lakini kingine, siku kama hiyo ya maadhimisho nimejaribu kupitia katika mitandao mbalimbali kuona huwa kipi ambacho kinafanyika. Pia wauguzi huwa wanatumia siku hiyo kueleza changamoto mbalimbali ambazo wanazipitia katika kazi yao ya uuguzi na masuala mbalimbali ambayo yanawahusu wao kwa ujumla. Kwa sababu hii wiki nzima yote imekuwa na swala hilo kilizingatia, pengine labda kwa uchache ni kipi hasa ambacho wauguzi wanakuja nacho kwa sasa kama kukiweka mbele kama ni changamoto kwao na kwa taaluma kwa ujumla?
Asante sana. Sana sana sisi kwa nchi yetu, labda ni focus sana nchi yetu, kwamba changamoto kubwa sisi kwanza tunaendelea kupush recognition ya taaluma, kwa maana kwamba jamii kwanza ielewe muuguzi ni nani, waondokane na ile notion ya kwamba muuguzi ni mtu aliyefeli.
Yeah, sawa sawa.
Yawa, inasemekana sana huko mtaani kwamba alikosa uelekeo, kwa hiyo ni mtu aliyekosa, ameshindwa kufaulu, akashindwa kusomea udaktari, ambapo sio.
Sio kweli.
Maana ukija hata pale chuoni kwetu Muhimbili wote unakuta ni division 1 tu, hamna saizi hawapokei, na wametoka PCB wale. Kwa hiyo unakuta hakuna mtu anayekuja kuwekwa tu pale eti amefeli, hapana. Kwa hiyo katika hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa kwamba jamii kwanza saizi iondokane na hizo nadharia ya kwamba wauguzi ni watu hawajasoma, wameshindwa kusoma ya.
Na hiyo nadharia hiyo. Hawajasoma labda walishindwa kuendelea vitu kama hivyo.
Na kingine ambacho huwa tuna focus ni Kuna changamoto nyingi sana kwenye taaluma yetu, na ukiangalia taaluma yetu imefanyika mapinduzi makubwa sana mpaka ilipofikia.
Mm.
Kama zamani walikuwa walipwi, saizi wanalipwa, lakini bado ni challenge.
Mm.
Maana ukija kwa mfano mwepesi kwa degree ambayo ndio challenge kubwa sana zimeanzia sasa hivi.
Mm.
Kwa maana mifumo ilikuwa inatambua tu diploma. Saizi imefika kuna degree, kuna masters, kuna PhD.
Mm.
Kwa hiyo challenge kubwa ni utambuzi wa majukumu kwenye hii taaluma. Mfano utawakuta wauguzi wengi hata ukienda kuangalia maodini atakwambia mi siendi kusoma degree kwa sababu sioni tofauti kati ya degree na mimi.
Mm. Mm.
Lakini kiuhalisia tofauti ni kubwa sana, ila ni mifumo haijafanya utambuzi wa hivyo vitu. Na changamoto nyingine kubwa ni maslahi ya wauguzi. Hiyo ni changamoto kubwa kama nilivyosema, utambuzi wa taaluma ndio inapelekea changamoto hii ionekane.
Mm. Changamoto katika maslahi sasa.
Yeah.
Mm.
Kwa maana kwamba hata utumishi huko wanavyofanya wanaangalia duration of study.
Mm.
Yeah, ambapo ili taaluma pia ipate maslahi bora, maana tunaangalia ubora wa taaluma, miaka ya kusoma, priority ya serikali na uzoefu.
Mm. Pengine na uzoefu kabisa. Mm.
Sasa unakuta taaluma yetu recognition ya mifumo ya zamani inatambua kama muuguzi wa degree anasoma miaka 3, lakini sasa hivi tulipo uuguzi nchi nzima ni miaka 4.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hata mifumo sasa haijabadilika. Kwa hiyo still tunazidi kupush kwamba tufikie sasa, tuone itambue kwamba uuguzi ni miaka 4, na kwa maana kwamba sasa mishahara yao inabidi ianzie na daraja D, sio C tena.
Mm.
Kwa hiyo unakuta siku zote hela ni changamoto ujue.
Mm. Na ni kila taaluma, sio tu uuguzi, kila taaluma nadhani ina changamoto hiyo katika swala la huyu level yake ya elimu ni hii, basi alipwe hiki, huyu hiki.
Yeah. Yeah, na taaluma yetu mimi nahisi naweza nikasema imezidi kidogo, sababu kama mtu anasoma miaka 4 alafu unamlipa miaka 3, maana huyu mtu kama sasa unamuumiza.
Mm. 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 Mm.
Yeah, kwa hiyo inakuwa ni moja ya challenge, mtu anaamua tu basi sasa kwa sababu maslahi yangu yapo chini, uhitaji wangu wa familia na ni binadamu hao ujue.
Kuna mm.
Yeah.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo unakuta sasa hizo changamoto zinapelekea wakati mwingine utoaji wa huduma kuathirika, kwa maana kwamba anakuwa na stress kazi, unakuta ana kazi nyingi atakwambia.
Mm. Mm.
Maana hizo sasa sisi tunaziita kama ni burnout, zinamwathiri yeye katika focus yake ya kutoa taaluma bora. Kwa hiyo yeah.
Ndio. Na sasa hilo ambalo unalizungumza kama ni changamoto, nyinyi ambao bado mpo chuoni mnaendelea kusoma na mnakiona hicho mbele yenu, hiyo inawapa picha gani kwenu?
Kwanza inatufundisha tuwe wavumilivu, kwa maana kwamba kila kitu ni process.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo inatupa pia muda wa kuenda kuendelea kuliwasilisha, kufikia utatuzi wa hilo. Maana imekuwa ikipelekwa mara kwa mara kwa wahusika, kwa maana kwa Wizara ya Afya, kwa maana bodi inaitwa Directorate ya Nursing and Midwife Service.
Mm. Mm. Mm.
Ya, ni mwakilishi wetu ambao upo baraza, inawasilishwa na wanatuambia imeenda utumishi. Sasa the challenge bado inarudi, mifumo huku inasemaje?
Mm.
Inamtambua huyu mtu kwamba inatambua kwamba huyu mtu anasoma miaka 3.
Mm.
Kwa hiyo inabidi sasa hivi vitu vikianzia reformation ianzie kwenye mifumo ile, sera yenyewe, ili tuweze kufikia huku tunakotaka.
Mm.
Sasa sisi tunachofanya kikubwa sasa hivi ni kwanza kuelimisha wenzetu kwamba waelewe kwamba hizo ni changamoto zipo, zitatatuliwa, lakini zisiwakwamishe wao kusoma ili kufikia ubora unaohitajika.
Mm. Mm. Sawa, shukrani sana kwa hilo msikilizaji, na endelea kukukumbusha tu kwamba hii ni JAHARA kwa siku hii ya leo ya Jumatatu, ikiwa ni wiki ya uuguzi duniani, na nimekujuza hapo awali kwamba tarehe 12 mwezi huu wa 5 ndio kilele cha maadhimisho hayo ya siku ya uuguzi duniani. Tunaendelea kuangazia hapa kwa mapana kuhusiana na taaluma hii ya uuguzi ina maana gani, lakini pengine naona ni changamoto kubwa sana watu hata mtu anapofika hospitali pale anakuwa anashindwa kutofautisha kwamba huyu ni muuguzi, huyu ni daktari, huyu ni muuguzi wa ngazi. Naona hata mavazi pia wanakuwa wanatofautiana. Pengine kwa faida ya mtazamaji, ile huwa ina maana gani na utofauti wao upoje?
Asante.
Mm.
Ukija kwenye hospitali, Mavazi sana sana kama hamna chuo eneo hilo, utakuta mavazi kuna yale ya grayish, yani ukijani fulani ulio ni ukijani ambao una mpauko.
Kijani kilicho kijani mpauko ya.
Ya kijani mpauko. Wale unakuta mara nyingi ni wauguzi wenye certificate wengi. Au kuna medical attendant ndio wanaovaa sana hiyo sare. Lakini kwa ujumla wauguzi ukianza certificate ukaja stashahada ukaja shahada, wengi kwa mifumo inatambua tu wanavaa nguo nyeupe. Nguo nyeupe ambao saizi kidogo kuna reformation, wameruhusu wanaume kuvaa dark blue, suruali za dark blue. Yeah. Kwa hiyo zile ni mifumo, lakini pia utofauti wao mkubwa pia kuna perumbe. Kuna zile kuna kama nani zile nyota za kijeshi perumbe zile. Zile pia zipo kwa ajili ya kutofautisha level za elimu, pia cheo alichonacho muuguzi mmoja na mwingine. Yeah. Lakini wote wanavaa ni nyeupe ambayo inatambulika, lakini ni hatua tutafika, itabadilika. Yeah.
Sawa, nadhani ni pia ni utaratibu mzuri kama kuna mavazi kabisa yanayowatofautisha, hiyo inakuwa rahisi sio tu wao kutambuana, hata sisi wagonjwa tunapoenda pale tunakuwa tunajua. Lakini mara nyingi sana sisi tunawaona wauguzi kwa muda mwingi sana tukiwa wodini kuliko kumuona daktari.
Yeah.
Sawa, lakini tumezungumzia hapo kuhusiana na taaluma, tumezungumzia kuhusiana na mifumo, lakini pia umezungumzia kwamba taaluma hii huko mbeleni itakuwaje. Tumezungumzia masuala ya artificial intelligence. Sasa mwanzoni umetoa wito kwa wauguzi, lakini napenda pia utoe wito wewe kama rais kwa wanachama wako sasa waliopo mashuleni, lakini vile vile ni wengi sana wanaotazama. Pengine neno lako ni lipi hata kwa mamlaka husika ambazo zinahusiana na haya masuala, pengine zina mchango gani kwenu nyinyi kama chama, lakini mchango wao ni upi kama mamlaka kwa taaluma nzima ya uuguzi kwa sasa?
Asante sana. Mimi wito wangu kwanza kwa wanafunzi wenzangu waliokuwa vyuoni, vyuo vikuu na vya kati, kwanza kabisa waipende taaluma. Juzi tulikuwa tunasema baada ya presentation tukawa tumepata kauli mbiu kwamba taaluma hii inalipa, kwamba taaluma hii inalipa tunapoenda. Sasa saizi mi wito wangu kwao ni kwamba waendelee kujikita, wawe na ujuzi wa kutosha, maarifa, kwa maana ya kwamba wawe competent based skills wawe nazo, waelewe taaluma vizuri, waelewe magonjwa, madawa na namna ya kuhudumia wagonjwa, lakini pia wasivunjike moyo. Siku zote kila kitu unakuta kina changamoto, ni swala la muda. Kwa hiyo wito wangu mkubwa kwa wanafunzi ni wawe wavumilivu, wasome na wawe na ujuzi, waipende taaluma.
Waipende taaluma.
Na ukija kwa upande wa taasisi, tuna taasisi nyingi za kitaaluma. Kuna chama cha wauguzi Tanzania ambaye ni TANA, na kuna bodi tunaita Baraza la Wauguzi na Wakunga Tanzania, ambaye hii ndio inamsajili kwamba wewe ni muuguzi, wewe ni mkunga, majukumu yako ni haya.
Ndio.
Sasa mi wito wangu sana sana kwamba kwenye kila taaluma umoja huwa una mata, una nguvu, kwamba inabidi kwanza hizi taaluma, I mean baraza, taasisi ziungane ili kufocus taaluma kwa mbeleni inakuwaje, kwa maana kwamba zishirikiane,
Una nguvu. Zisiachane.
zisiachane, kwamba kila mtu afocus kwamba haya ni majukumu yangu, hata kama kisheria imewekwa kwamba wewe utafanya hichi, lakini sheria zile wameweka binadamu, inabidi pia waangalie namna, je, hizi sheria zinaathirije taaluma. Sasa baraza pamoja na taasisi ama association hizi za kitaaluma ziungane, zianze kufocus kwamba nini kifanyike ili tufikie kesho bora kwa taaluma yetu, na wazitatue hizo changamoto. Inawezekana, na hizo challenge zipelekwe zinavyotakiwa. Kama zimeenda basi zifuatiliwe vizuri. Itakuwa msaada sana kwa taaluma na kufikia viwango bora vya utoaji wa huduma.
Sawa, ni kushukuru sana kwa hilo. Mtazamaji, tunafikia tamati hapo. Nilikuwa naye Timotheo Meshak, yeye ni rais wa chama cha wanafunzi wauguzi kwa hapa Tanzania kwa ngazi ya vyuo vikuu na vyuo vya kati. Tumekuwepo hapa kwa takriban dakika 30 kuchunguza masuala haya yanayohusiana na taaluma na masuala mazima ya siku ya uuguzi, ikiwa hii ni wiki yao mpaka kufikia tarehe 12 ndio wanafikia kilele cha maadhimisho hayo ya wiki ya Uuguzi Duniani. Bila shaka ni mengi sana umeweza kuyasikia hapa, ni mengi umeweza kujifunza kuhusiana na taaluma hii ya uuguzi. Mimi naitwa Onesmo Milanzi, nilikuwa naye hapa Timotheo Meshak. Nikukumbushe tu leo ni tarehe 9 Mei, wenzetu waliopo kidato cha sita wanaingia katika mitihani leo. Waendelee kufanya kile ambacho wamejipanga nacho na tunawatakia kila la heri. Endelea kusalia na Mlimani TV. Jina langu ni Onesmo Milanzi.